Karibu sana kwenye Harris Kapiga YouTube channel, ambapo pia subscribe utaweza kuwa unapata notification mapema, alafu chochote kipi ambacho inakuwa kimepostiwa inakuwa ni halali yako na kila kitu inakuwa kizuri, alafu kadhalika unaendelea mbele sana. Mimi leo nimewaza kwamba tunaweza tukashare kitu kimoja ambacho kinaweza kuwa cha msingi sana kikakusaidia kama ambavyo mimi kimenisaidia. Kuna tu vitu vidogo leo mimi nafanyaga sana na watu wengine wakawa wanashangaa unafanyaje? Unafanya hivi hivi hivi, unajua. Sasa leo nataka nitoe siri ya kambi ambayo itakusaidia. I'm very much sure that story or that whatever inaweza kukusaidia sana katika kuweza kuendelea na kila kitu cha kwako. Mimi bwana nilijifunza tu mwenyewe na baadaye nikagundua kwamba ni dili, kwamba siri yangu kubwa napata muda wa kufikiri jambo. Basi ambaye nafikiri watu wengi tuna shida hiyo kwamba hatuna muda wa kukaa na kufikiri kabisa kabisa, hatunaga muda huo. Tuko busy tu, labda kwa ambao unakaa mjini na unafanya kazi, unaweza kuwa unapanda basi au labda unatumia gari yako binafsi, asubuhi ukakimbia. Na ikafika jioni kimbia ukakimbia, ukarudi nyumbani umelala, unakimbia ukimbia ulale, uongee na familia ulale. Kwa watu wale ambao wana familia, kwa wale ambao wana familia, labda kama unatumia daladala pia muda ufike, ukifika umechoka, unalala. Kwa hiyo unakuta hakuna muda ambapo mtu anautenga kabisa kwamba huu muda huu ngoja niutenge ili muda huu niweze kupata muda wa kufikiri. Kwa hiyo hiyo ndio siri yangu kubwa ya kuweza kama hapo na vitu vidogo vidogo ambavyo wakati mwingine vinaonekana kama vina maana, lakini vina maana, au wakati mwingine vinakuwa very catching. Ni kwa sababu mimi napata muda wa kufikiri. Muda wa kufikiri inamaanisha nini? Inamaanisha ule muda wa kukaa mwenyewe, alafu usihangaike na vitu vingine. Kwa mfano simu, TV au watu wengine wowote. Alone. Alone, na najitengea muda wangu wa kukaa na kufikiria kwa swala langu husika, na vitu vingine vinaendelea, vinakuwa mbele na vizuri zaidi zaidi. Sawa. Kwa hiyo mimi nafikiri hii ni siri ya kambi ambayo nataka nikupatie ili uweze kuwa bora. Kuna chochote ambacho unakifanya, chochote kipatie muda wa kufikiri. Sasa unafikiri kufikiri, unafikirije? Mbona kama ni vitu vigumu sana? Hata sio vitu vigumu sana. Kwa wale ambao tumepita level fulani za kufikiri, unaweza kuwa bado kuna vitu vingine vinaendelea, watu wanazungumza, watu wanafanya, lakini mawazo yako ukihamisha sehemu moja, unaweza kukaa ukafikiria jambo lako. Lakini kwa mtu ambaye atakaye kuanza, lazima apate muda wake peke yake. Na tafuta sehemu. Sasa vitu vya kufanya ili uweze kukaa na kufikiri, tafuta sehemu ya kukaa peke yako. Kama unaweza kuwa labda karibu na bahari na ziwa na hakuna movement zozote unaweza kufanya. Lakini pia watu wengi, kwa sababu kila mtu ana nyumbani anakaa, either chumba unacholala au kuna kama mnakaa sehemu sio chumba cha kwako, mnakaa na watu wengi, kuna mahali ambapo kuna muda fulani hapana watu, unaweza ukakaa hivyo ukafanya peke yako. Sawa, nachokielewa. Kama ni sebuleni, kama ni chumbani, tenga muda. Hicho ndio kitu cha pili. Cha kwanza, tafuta sehemu ya kukaa na kufikiria, ambapo unajua sehemu ina utulivu, either chumbani, sebuleni kama labda ni usiku sana watu hawapo, au ni asubuhi, au kwenye chumba ambacho unalala mwenyewe kama uko peke yako. Tenga na muda huo, wakati umepata hiyo sehemu hiyo, sawa. Hiyo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, tafuta muda wako wa kufikiri, kama ni usiku, kama ni asubuhi. Na wakati una dakika zako 15 ambazo unasema kwamba huu ni muda wangu wa kufikiria, kila kitu kinakaa nje. Simu zinatutoa kwenye line sana, kwa sababu kama una simu pale iko labda inatoa notification au inapiga kelele kidogo tu, wakati labda unakaa na kufikiria kasi ten ten ten, utachukua ile, na ile inakuwa mtu ambaye ulikuwa unamdai amekwambia bwana, hii ni namba yako, nikutumie ile hela yako. Obviously utaacha kufikiri, utatuma ile namba akutumie hela, afu na utakumbuka kuna watu walikuwa wanakudai, unafanya nini? Unatoka kwenye reli. Kwa hiyo wakati unafikiri, tenga, tafuta sehemu popote pazuri, tenga muda wako. Na wakati una muda wako, weka kila kitu mbali. Simu, kama una TV zima, kama kuna radio zima, kama kuna movement za watu ambao unajua watoto wanaweza wakaingia wakakuinteract, hapana, ukae nao mbali, alafu uanze kufikiria. Wakati huo ni vizuri kama una kalamu ya kwako na kitabu kako hivi ambako unakaandika, ili ni tenki la kufikiria au kibubu changu. Si unajua vibubu kwa ajili ya hela, kuna kibubu cha mawazo, sawa, unakiweka pale pembeni. Sasa unaanza kufikiri. Unaanzaje sasa kufikiri? Hii ni somo ambalo kweli inabidi tufundishane, na sijui kama ni Watanzania wengi au ni Waafrika wengi, sifahamu, labda ni jamii nyingi hawawezi kufikiri. Kwa hiyo muda ule wakati umekaa na peni yako, muda ule wakati umekaa na kadude kako kwa kuandika, unatafuta kitu kimoja cha kufikiri. Hivyo nasema hivi, hivi kwa nini? Ukiweza kufumba macho inaweza kaa vizuri. Hivi kwa nini mimi hela sina?
Namba moja. Hivi kwa nini nafanya kazi lakini hela niliyokuwa nayo haitoshi? Hivi kwa nini kwenye ndoa yangu kuna mgogoro? Hivi kwa nini mke yuko hivi alivyo? Hivi kwa nini bosi? Unajua, wakati unatafuta katopiki kako kamoja kakufikiri, kanaweza kakakusaidia kuweza kuendelea mbele na mambo mengine yakawa mazuri sana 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 kwako, kwa sababu unakaa unafikiri. Kwa hiyo wakati unafikiria sasa, kuna kasauti kadogo kanakujaga ndani hivi, tap, kaupole kazuri, kama kanakupa ideas hivi, alafu kama kumbukumbu yako sio vizuri, unaanza kuandika. Katika masomo ya kufikiri, I have a lot we can share, na kila kitu kikawa kizuri zaidi. Kwa hiyo nimekupa hicho kitu cha kwanza. Kama unatamani kufikiri, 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 yani mimi ni vitu ambavyo navifanya kila siku. Tafuta sehemu ambayo ina ukimya mzuri, jipangie muda wako mzuri. Unaweza ukapanga dakika 15 kama unaanza, kwa sababu kama akili bado iko waruwaru mpaka uzoe, unaweza ukafika hata ukawa na lisali moja unafikiria. Lakini kwa kuanza unaweza kuanza dakika 15, lakini kwa kuanza unaweza kuanza hata dakika 5 labda, ili umeconcentrate pale tu, alafu una kitu chako cha kuandikia, una peni yako, unachagua kitu kimoja tu ambacho unahisi unataka ukipatie suluhisho. Alafu katika hicho sasa kuna vitu ambavyo vinaanza kuwa vinakuja, na chochote kinachokuja write down. Hatuna tabia kuandika. Kama unataka kutoka na kufikiria, lazima uweze kujifunza kuandika. Tutakutana wakati ujao nikuambie sasa kwa ndani unawezaje ukafikiri.